Maonesho na maonyesho. Ili watu hasa watu wa habari mnachanganya sana. Yaani nyie unajua watu wa habari huwa mara nyingi watu mnawachanganya watu alafu watu wanaona wanatumia maneno mnayoyahalalisha nyie watu wa habari.
Kama lisali moja.
Sababu nyie watu wa habari mnapojua jamii inajua watu wa habari ndio watu wamesoma sana. Ndio maana kumbe nyie ndio mnaharibu Kiswahili.
Watu makini.
Huwezi kusema uwanja wa maonyesho. Hata mwanahabari ukishaanza kusema uwanja wa maonyesho, unaonya nini?
Unaonya nini?
Unakanya nini? Wewe mwanahabari anatakiwa ule ni uwanja wa maonesho. Kwa mfano mtu asiyeona akiingia humu ndani studio hivi vipaza sauti hawezi kuviona. Lakini mtu asiyeona akiingia humu anaweza akaonya bila kutumia vipaza sauti. Lakini ukimwambia umeona nini, anakuambia hamna. Kwa mfano kuna hadithi anasema, kwa mfano sisi tunasema kuna kumbi na kumbinga. Kumbi na kumbinga ni mtu na rafiki yake. Sasa wakapata bahati tembo.